TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Amesema amechoka kukunja ngumi. Lakini pia tunaye Joshua Mashauri, naye anasema nimechoka kukunja ngumi. Unakunja, ukikunjua hamna kitu. Karibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimeomba kwamba itafikia hatua nyingine, huyu mama ana kadi za familia yake, nazo hizi hapa kadi nne, amerudi yeye na familia yake, naye anataka azikabidhi hapa ili uone kwamba amechoka kukunja ngumi. Ilani, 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 ilani ya chama inatekelezwa. Hapo juu ili picha inee zaidi. Wakati huo asogee Richard. Richard, sogea mama, sogea nyuma kidogo mamangu, asante sana.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umasikini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, nilikuwa nimetekwa na majauli na leo nimeyashinda, nimerudi nyumbani. Ukiona vidole viwili, elewa hutakaa na hela mfukoni. Ukipanda daladala ukiwa mbele akiwa nyuma anakuibia. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwa kuona matendo mazuri ya viongozi wangu niliyokuwa nayaona kutoka sehemu mbalimbali. Mimi ni mama yatima, sina mtoto wa kiume wala mkamwana. Lakini siku ambayo mtoto wangu wa mwisho amefariki, Esther Matiko alikuwa ni chama cha Chadema, chama cha wezi, chama cha waongo, chama cha matapeli. Alinitapeli mbele ya sanduku la mwanangu, nimekaa kwenye jeneza nikilia, sina mtoto wa kiume. Akaniahidi neno moja, akanambia, mama usilie, tutakuwa na wewe, tutakusaidia. Nina watoto yatima, watoto watano, hawana mama wala baba. Watoto hao walikuwa wanasoma shule ya msingi. Akanambia wakifaulu, mama, tutakusomeshea watoto. Nikaitika, nikajipa moyo, kumbe nilikuwa nikichekwa. Alikuwa ananicheka kwa sababu nimekosa mtoto wa kiume. Niliona hayo aliyonicheka, Mwenyezi Mungu atayalipa. Mwanangu huyo alikuwa amejenga nyumba, ilikuwa imeishia kwenye madirisha, hajaimaliza akafariki. Wakaniambia hii nyumba mama, usikubali, nyumba tutaijenga. Ni matapeli. Sikuona mkono wa mtu aliyotia kwenye nyumba ile. Mtoto marehemu alipofaulu, nikashika simu, alinipa namba zake, nikampigia simu kwa majonzi makubwa sana.
Nikamwambia mtoto amefaulu, nitamsomeshaje? Akanijibu kwamba niko busy.
CCM sidhani kuna chama ambacho kilitotoa hiki chama. Chama kimejipanga maeneo yote, idara zote. Sasa unakaa huko, yaani huko jangwani watu wanakula maziwa na asali, eti wewe unasema kwamba uko Stareni. Mbowe haelewani na Tundu Lissu, Tundu Lissu sijui yuko wapi. Sasa leo hii hivi una akili timamu kweli? Mimi mwana CCM ninao watu wengi sana ambao nitawaleta CCM na vijana wengi sana nitawaleta, kwa sababu nguvu ninayo, nia ninayo na uwezo pia ninao.
Halmashauri ni mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana mwenyekiti wa CCM mkoa, bila kusahau mwenyekiti wa CCM wilaya kwa mapokezi haya ambayo tumepokelewa sisi wanachama wapya kwa siku ya leo. Tunashukuru sana. Labda niseme tu maneno mawili. Mimi nilikuwa mwanachama wa chama cha Chadema, nimekunja ngumi sana mpaka nasikia mkono unaniuma. Nimekunja ngumi sana mpaka nasikia mkono unaniuma, lakini nimefika hapa katika ofisi hii leo kwa heshima zote, na mkono wangu naona leo umepumzika kukunjwa. Nilikuwa naomba tu wanachama wenzangu mtupatie ushirikiano sisi kama wanachama wapya, na vile vile kama itatokea kuna shughuli yoyote ambayo inahusu chama, tunaomba mtutumie sisi kama vijana, tuko vizuri na tumejipanga.
Waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki, nafahamu wabunge wa Tarime wanavyofanya kazi. Taarifa ninayo kama mwenyekiti wa mkoa. Nina taarifa Mkogosi jinsi anavyofanya kazi. Nina taarifa Mwita Waitara jinsi anavyofanya kazi. Nina taarifa jinsi madiwani wanavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wao wa halmashauri. Nina taarifa kamati ya ulinzi na usalama ilivyosimama vizuri katika wilaya hii kutatua migogoro mbalimbali. Waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki, mimi kazi yangu siku ya leo ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya mkoa wetu wa Mara. Ametoa zaidi ya bilioni 600 katika mkoa wetu wa Mara.